Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapo kwa ajili ya kuletea update kuhusiana na kitu ambacho amekifanya huyu hapa, si mwingine bali ni KAJALA Masanja, ambapo tunaelewa kabisa kwamba KAJALA sasa hivi bwana yupo katika familia yake akiwa kama bibi wa mjukuu wake ambaye anaitwa Amara, mtoto wa Paula. Paula amezaa na Marioo. Marioo ni msanii kama tunavyoelewa. Kwa hiyo Marioo na KAJALA ni mtu na mkwewe. Kwa hiyo kutokana na hii familia imekuwa kama vile ni ya celebrity. Kwa hivyo basi hata katika kazi ambazo Marioo anazozitoa basi moja kwa moja KAJALA ni moja kati ya watu ambao ni ma celebrity wakubwa ambao huwaga wanazisupport instantly, yani haraka iwezekanavyo. Kwa hiyo hivi karibuni ni kwamba Marioo ametoa kazi mpya inaitwa Unanichekesha, na katika hii ngoma bwana, humo ndani bwana kuna mashairi fulani hivi, ni ngoma kali kusema ule ukweli. Ubunifu ni mzuri, ubunifu wa hali ya juu, ni kitu ambacho hatujawahi kukiona before. Kwa hiyo ni ngoma nzuri kwa ujumla. Sasa wameshatoa visualizer ya ngoma hiyo, bado official music video haijatoka, lakini tayari tumeshaanza kuona tokea Marioo alivyovujisha kionjo cha wimbo huu, tuliona tayari watu walishaanza kuruka navyo huko TikTok, tukaanza kuona challenges zimeshaanza na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo mpaka imekuja kutoka, challenges zinaendelea. Sasa leo baada ya ngoma hiyo kutoka rasmi, KAJALA ni miongoni mwa watu ambao wamefanya challenge ya wimbo huo, ambapo katika hii challenge ambayo ameifanya KAJALA bwana, ameonekana akiwa anaimba wimbo huu katika mashairi fulani. Kuna mashairi pale mwanzoni ambayo Marioo ameyaimba yanaonekana kama vile ni kijembe, kwa jinsi ambavyo KAJALA alivyokuwa anaimba, ukizingatia na history ya KAJALA ilivyo, basi utakuwa unaelewa kabisa. Watu wengi sana wameanza kuhusisha kwamba okay, KAJALA inaonekana kwamba amekipenda sana hiki kipande ambacho Marioo ameimba hapo, kwa sababu inaonekana kabisa kwamba inawezekana ikawa ni kijembe, KAJALA anaweza akakitumia kama kijembe kwenda kwa Harmonize, kwa sababu mule ndani Marioo ameimba kama vile ni mtu ambaye watu ambao walikuwa katika mahusiano, akatishia kuachana, wakaachana, alafu baada ya kuachana yeye amesha move on, alafu huyu mtu ambaye alikuwa ameachana naye anaanza kumsumbua. Kwa hiyo hivyo vitu ni kwamba yeye Marioo anadai kwamba ni vitu ambavyo vinachekesha, watu wampigie simu kwa mzungu aje kumchukua huyu mtu anayemchekesha na kipaji aende akachekeshe. So hiyo verse ya mwanzo kabisa ya kwanza kabisa katika ngoma hiyo ya Unanichekesha, KAJALA bwana ameifanyia challenge na wadau bwana hawajaacha kuzungumza, na moja kwa moja wadau wameihusisha moja kwa moja na Harmonize Konde Boy kwamba hiyo verse bwana kwa namna moja au nyingine ilikuwa inamgusa pia Harmonize. Umeona bwana, yani kama vile ni kijembe kwenda kwa Harmonize. Kwa mujibu wa verse yenyewe jinsi ambavyo tumeisikia bwana, ni kwamba Marioo hapa mwanzoni amesema alikuwa anaimba kwamba nani ana namba ya Coy Mzungu. Coy Mzungu tunajua kabisa kwamba ni yule jamaa wa Cheka Tu ambaye huaga anatafutaga watu wenye vipaji vya kuchekesha na wapa kazi, maisha yanaenda. Kwa hiyo Marioo alianza hivyo kwamba oya, nani ana namba ya Coy Mzungu ampigie, kuna mtu ana kipaji cha kuchekesha aende akachekeshe. Mimi ni mtu mzima, unanitishia nyau? Eti ulitaka eti kosa si kosa ukasema tuachane. Umeona eh? Na mimi nikakuacha. Mimi nimesha move on. Ndo ananing'ang'ania, ananigandaganda. Umeona, hiyo ni verse ambayo Marioo ameandika, afu kisha akaendelea kusema kwamba kula ndizi kusahau alitupa maganda. Anasema kwamba kala ndizi alisahau kutupa maganda. Mi mtoto wa Mungu, yeye anatumia waganga. Kabla haujavuka mto umeanza kutukana mamba. Si ulisema sipati bebe, huyu nani? So hiyo ni verse ya mwanzo kabisa ambayo Marioo ameimba katika wimbo huo Unanichekesha, ambapo hiyo verse bwana KAJALA ameifanyia challenge, na katika hiyo challenge wadau huku bwana wamefumuka kweli kweli na kudai kwamba hii KAJALA ameipenda sana hii verse kwa sababu inaonekana kama vile anaweza akaitumia kama kijembe kwenda kwa Harmonize kwamba wameachana sasa hivi anaanza kumgandaganda na vitu vingine kama hivyo. Sasa hapa bwana kuna page zimekuja kuripoti kuhusiana na swala hilo. Nataka hapa nikueleze. Kwa mfano hapa kuna page wameandika kwamba bwana, nimeisha move on, yeye bado ananigandaganda. KAJALA ametupa hicho kijembe kwenda kwa Harmonize kupitia wimbo mpya wa Marioo unaitwa Unanichekesha. Umeona bwana, moja kati ya page wamekuja kuripoti hivyo akiwa anasema kwamba bwana, Bibi Amara kwenye hii challenge ya wimbo mpya wa Marioo unampa maksi ngapi? Lakini tunavyoona bwana amepita mule mule, na hii nadhani alikuwa ana dedicate low key kwa Makonde.
Umeona bwana, hivyo ndivyo wadau walivyomnakili au walivyomnukuu Kajala wakati anafanya challenge ya wimbo mpya kabisa wa Marioo unaitwa Unanichekesha. Moja kati ya track kali kabisa na sasa hivi inafanya vizuri katika streaming platform, iko trending namba 1 katika hizo streaming platform kama vile Boomplay. Lakini ukija kwenye upande wa YouTube iko namba 4 kwa sababu kuna ngoma tatu juu, kwa sababu sasa hivi hapa tunaelewa kabisa kwamba ngoma ambayo inakimbiza namba 1 huko YouTube ni wimbo wa Harmonize na Nandy unakwenda kwa jina la Sina Usemi. Namba 2 kuna ngoma ya Misso Misondo, alafu namba 3 ni ngoma ya Harmonize na Nandy tena, sorry, ni ngoma ya Nandy na mume wake Billnass inaitwa Totorimi. Alafu namba 4 ndo ngoma hii hapa Unanichekesha ya Marioo. Kwa hiyo kwa upande wa YouTube haijaenda trending namba 1 kama watu walivyokuwa na expect, lakini kwa upande wa Boomplay imeenda trending namba 1 na kuipindua ngoma ya wakina Nandy na Harmonize. Lakini YouTube bado Nandy na Harmonize wanaongoza wakiwa kinara namba 1 on trending. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo hapa baada ya hayo yote kutokea, kuna peji nyingine hapa wamekuja wameandika kwamba hiki kipande Kajala kaimba kwa hisia sana. Yale yale. Umeona watu wanasema kwamba hicho kipande cha mwanzo, hiyo verse ya mwanzo kabisa ya Marioo, Kajala ameimba kwa hisia sana. Alafu akaendelea kusema kwamba alafu kama vile wamerudiana kweli, mbona hawaposti yani? Kuna mtu ameuliza hivyo. So hapa kuna comment kibao zimejitokeza. Kwa mfano hapa kuna mtu amekuja kuweka maoni yake hapa, amesema kwamba bwana, kwani hisia mnaziangalia wapi ndugu zangu kwenye hizi video mtandaoni? Kwa sababu bwana, hakuna lolote kiukweli, huyu Kajala anataka kiki tu, Harmonize amezama kwa Poshi. Kuna mtu amekuja kucomment hivyo, lakini comment sio hiyo tu, comment ziko nyingi, kila mtu amekuja kuweka maoni yake. Kuna wengine wanadai kwamba kweli kabisa kwamba Kajala anaonekana kama vile bado anamfikiria Harmonize kwa namna moja au nyingine, na ndio maana hata katika hiyo verse hapo anaonekana alikuwa kama vile macho mekundu, alikuwa anamaanisha kila kitu ambacho anakilichoimbwa katika nyimbo hiyo. Lakini pia kuna wengine wanasema kwamba hiyo ni nyimbo tu, alikuwa anafanya challenge, wala havihusiani na relationship yake iliyopita. Maana hata hivyo sasa hivi hapa kumekuwa na rumors nyingi sana huko mitandaoni. Wengine wanasema kwamba Harmonize na Kajala wanazungumza, kuna wengine wanasema kwamba hawazungumzi, kuna wengine wanasema kwamba Harmonize na Kajala wako mbioni kurudiana, kuna wengine wanasema kwamba hicho kitu sio kweli, Harmonize ana date na Malaika. Yaani mambo yako mengi sana, lakini mwenyewe Harmonize atakuja kuconfirm kwa sababu tunafahamu kabisa kwamba katika vitu ambavyo Harmonize hawezi kujizuia ni kuficha mahusiano yake. Umeona eh? Yani Harmonize hawezi kudate na mwanamke miezi miwili mitatu bila kumexpose kwamba jamani, mpenzi wangu ni huyu. Hicho ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo kama sasa hivi tumeona Harmonize yuko kimya, basi probably inawezekana kwamba kweli hayupo katika mahusiano na mtu yoyote kati ya hawa, lakini as soon as akilishughulikia ili swala wakakubaliana na mdada yoyote yule kwamba wapo kwenye mahusiano, Harmonize lazima atakuja kutoa hizo habari mtandaoni. Kwa hiyo ukiwa kama mdau, weka maoni yako kwa mujibu wa ulivyoitazama hii challenge ya video ya Kajala ambayo ameipost katika Insta story yake katika huu wimbo wa Unanichekesha, verse ya kwanza kabisa inaonekana kama vile imekaa kimajungu majungu, kivijembe vijembe. Unahisi kwamba Kajala fanya hiyo challenge akidedicate kwa Konde au alikuwa tu anafanya challenge kumsupport mkwewe? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.